Hujambo mtazamaji na karibu katika Tumaini Habari, na haya ndiyo tulionayo kwa muhtasari. Rais Samia aongoza kikao cha baraza la mawaziri. Askofu Mkuu Nyaisonga waasa mapadri katika utume wao. Papa Francisco asema tusisahau chimbuko letu tunapotengeneza ubinadamu. Na katika michezo, maandalizi ya mkutano mawaziri wa michezo yakamilika. Jina langu Mary Yuda, karibu mtazamaji, nipo tayari kukuletea taarifa mbalimbali tulizokuandalia. Hii ni Tumaini Habari. Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameongoza kikao cha baraza la mawaziri. Kikao hicho kimefanyika Ikulu ya Chamwino mkoani Dodoma. Taarifa hiyo inatupeleka jijini Mbeya ambapo askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya Mhashamu Gervas Mwasikwabhila Nyaisonga amewasa mapadri kuwa watu wenye sifa katika utume ili watu wamjue Mungu zaidi. Taarifa ya Sister Martha kutoka jijini Mbeya inasomwa studioni.
Ameyasema hayo wakati wa adhimisho la misa takatifu katika kongamano la mapadre wa rika mbalimbali Jimbo Kuu la Mbeya na Sumbawanga lililofanyika katika kituo cha katekesi parokia ya Mlowo iliyoandaliwa na askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Mbeya Mhashamu Gervas Nyaisonga.
Yaani kuna majitoleo ya pekee sawa sawa kabisa, nidhamu sawa kabisa, uvumilivu sawa kabisa, lakini chapa kazi. Anasema haya manne yatakuwezesha uwe jitu la sifa. Uwe jitu la sifa, kwa sababu tuko humu duniani, mwisho wa yote tuache jina kwamba tumekuwa jitu la sifa. Hawa mitume ni majitu ya sifa. Na kama ni majitu ya sifa, na Yesu mwenyewe ndio jitu la sifa namba moja.
Aidha, Askofu Mkuu Nyaisonga amewasisitiza mapadri na waamini wote kufanya kazi kwa bidii ili kujipatia alama nzuri katika maisha.
Tunahitaji kumfuasa Bwana, na hivyo tutakuwa tunatengeneza njia yetu ya kuitwa jitu la sifa, ili watu wafikirie zaidi habari za Mungu, waelewe zaidi habari za Mungu. Wenye kipaji cha kuandika waandike, wenye kipaji cha utunzi watunge, wenye kipaji cha kuimba waimbe, wenye kipaji cha kufundisha katika mahubiri na mafundisho mengine wafanye.
Wakiongea kwa nyakati tofauti kwa niaba ya wanakongamano, Padre Demetrius Kazinde wa jimbo la Sumbawanga na Padre Kalolo Kavindi wa jimbo la Mbeya wameonyesha shukrani zao kwa Askofu Nyaisonga na wakufunzi kwa mada zao zenye manufaa.
Kwa hiyo hili somo la saikolojia kwa namna moja au nyingine sisi kama mapadre linatusaidia sana na linatufanya kwa kweli tufanye kazi zetu vizuri. Somo la saikolojia sisi kama mapadre tunatakiwa tulijue na tulifanyie kazi na linatusaidia sana. Asante.
Ni semina yenye manufaa sana na ambayo imetukutanisha mapadri kutoka majimbo haya tena wa rika mbalimbali na kwa vipindi tofauti, na si tu kwa ajili ya majifunzo, hata kukutana na kushirikishana uzoefu na shughuli tunazozifanya maparokiani na kwenye taasisi zetu. Tumenufaika sana. Ni semina ya msaada na ambayo tunamshukuru sana Baba Askofu Mkuu kwa kutushirikisha jambo hili. Tunamshukuru na Mungu ambariki.
Christian Liezia, Tumaini Habari.
Katika kuhakikisha jamii inapata elimu ya magonjwa ya mlipuko kama kipindupindu, ushirika wa taasisi za kidini Tanzania Interfaith kwa kushirikiana na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF wameendesha mafunzo maalum kwa viongozi wa dini, lengo ikiwa ni kuwajengea uelewa kuhusu ugonjwa huo. Mwandishi wetu anatutaarifu zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa ushirika wa taasisi za dini Tanzania Asina Shinduli akazungumzia lengo la mafunzo hayo kwa viongozi wa dini.
Hawa viongozi wa dini wanakwenda kutoa elimu, lakini sio tu tunawapa jukumu la kwenda kutoa elimu peke yake, lakini kushiriki shughuli mbalimbali katika maeneo ya kutoka wanayotoka, ikiwemo kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa safi.
Alana Ndomba ni mratibu wa elimu ya afya mkoa wa Dar es Salaam. Anasema viongozi wa dini kwa nafasi yao wana jukumu la kuwa na sauti moja katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa kipindupindu katika mkoa wa Dar es Salaam.
Wanatufundisha mambo ya imani. Kwa hiyo katika kufanya hilo pia huwezi kumfundisha mtu ambaye ana afya ambayo sio nzuri.
Huwezi kumfundisha mtu ambaye pengine anauguliwa, hata lile neno hawezi kulisikiliza. Kwa hiyo wajibu wao mojawapo katika kutimiza wajibu wao wa kila siku, tunaomba waendelee na kutoa elimu nini maana ya kipindupindu, unavyoambukizwa na namna gani tunaweza tukapambana kwa pamoja tukaweza kutokomeza kabisa.
Viongozi wa dini ambao ndio washiriki muhimu katika mafunzo hayo wanaona mafunzo hayo yamekuja kwa wakati.
Kimsingi ni kwamba mafunzo haya yamekuja kwa wakati na ni kweli yatasaidia endapo viongozi wa ngazi hizo kwa maana ya maimamu, wachungaji, mapadre na maustadhi na waalimu wale wa Sunday school kwamba wakipewa elimu hii wakaelewa chanzo cha maradhi haya, kipindupindu kinasababishwa na nini, mtu anaweza kujikinga vipi, halafu na wao wakaenda wakazungumza na jamii, ni mara moja jamii itaelimika na kwa kweli tutaokoka na kupona kutokana na janga hili.
Hivyo ninachokipata katika semina hii itakuwa kwangu ni rahisi kwenda kuwaambia na wao waanze kufuata, kujilinda na kujikinga ili wote tuweze kuishi maisha ya amani, upendo na furaha.
Watu wanafungulia vyoo. Sasa ile tabia ya kufungulia vyoo ina wewe pale unaona umefungua, lakini huko yanakwenda kusababisha matatizo mengine ambapo watu wengine wanaathirika, wanakufa, wanaugua. Kwa hiyo ni tahadhari tu, kitu ambacho nawapa ni tahadhari, na tuwaone hata wale kule maji yanakoelekea, si hatutendi jambo jema kwa ajili wengine.
Naye mratibu mkuu wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania Mchungaji Moses Matonya, ambaye ndiye mgeni maalum wa mafunzo haya, anatoa mwito kwa jamii kupenda tabia ya usafi na utunzaji wa mazingira.
Mtu akila chakula bila kunawa, mtu akila bila kuosha matunda, mtu akila chakula ambacho kimepoa na inzi ametua pale, lazima tu ataambukizwa. Sisi tunawaambia watu wawe wasafi. Kwanza tuwe na tabia ya usafi.
Mafunzo hayo ya siku mbili yamewakutanisha viongozi wa dini 100 kutoka manispaa Ilala, huku mafunzo hayo yakiwezeshwa na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF. Anet Nyoni, TUMAINIHABARI.
Na mtazamaji, kutoka Dar es Salaam mpaka Tarangire, ambapo watalii wa ndani zaidi ya 70 kutoka mikoa ya Morogoro na Dodoma wametembelea hifadhi ya taifa ya Tarangire kujionea vivutio vilivyopo katika hifadhi hiyo. Tupate taarifa zaidi.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti mara baada ya kufika hifadhini Tarangire, watalii hao wamesema utalii ni sehemu ya kuondoa msongo wa mawazo.
Mimi kitu ambacho kimenisukuma kutembelea hifadhi, kusema kweli sijawahi kufika kwenye hifadhi yoyote nikiwa kama Mtanzania. Namsifu sana Mama Samia kutuamsha sisi wa Tanzania kwamba hata sisi ni mbuga hizi tunahitaji tutembelee, sio wazungu tu.
Naweza nikasema naishukuru serikali ya Tanzania chini ya rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan Daktari kwa kuendelea kuisapoti sekta ya utalii. Pia nawashauri vijana wenzangu waje kutalii kwa wingi, kwa sababu unajifunza vitu tofauti tofauti na tamaduni zetu ambazo ziko nchini kwetu.
Naye afisa uhifadhi daraja la kwanza Godfrey Mwakapeje, hifadhi ya Tarangire, amesema kuwa hifadhi hiyo ina idadi kubwa ya wanyama hasa tembo ambao huvutia watalii, ambapo kwa mwaka 2022 na 2023 zaidi ya watalii milioni 1 wametembelea.
Kwetu hifadhi ya Tarangire tuna tofauti kidogo. Nachoweza kusema sisi tuna idadi kubwa ya wanyama hasa tembo ukilinganisha na maeneo mengine. Kwa hiyo vitu ambavyo ni vikubwa hapa kwetu sio unique, lakini tunavyo kwa wingi. Ni tuna idadi kubwa ya tembo, kubwa sana, na nadhani hifadhi yetu ya Tarangire ndio hifadhi inayoongoza kwa kuwa na tembo wengi sana katika hifadhi zetu za taifa.
Akizungumza juu ya ziara hiyo, afisa mhifadhi mkuu mamlaka ya hifadhi ya taifa TANAPA ofisi ya Dodoma, Frederick Malisa, amesema utalii huo ni mwendelezo wa kampeni ya kumuunga mkono Rais Samia Suluhu Hassan ya kutangaza utalii kwa watoto na wakubwa.
Huu ni mwendelezo wa kampeni ya mkoa taifa kuhamasisha utalii wa ndani katika juhudi, kumuunga juhudi rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika swala zima la utalii wa ndani.
Hata hivyo, zoezi hilo la kuhamasisha Watanzania kutembelea hifadhi za wanyama na vivutio vyake linaendelea chini ya uratibu wa ofisi ya TANAPA Dodoma. Maria Joseph, TUMAINIHABARI.
Mapigano makali na ukosefu wa usalama vimesababisha maelfu ya watu kukimbia Sudani kutafuta usalama katika nchi jirani ya Chadi.
UNHCR na washirika wake wamepeleka timu ya dharura katika mpaka wa mashariki na Sudani ili kukabiliana na mahitaji ya dharura ya ulinzi na misaada ya kibinadamu. Tupate simulizi zaidi kutoka kwake Anet Nyoni.
Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limeongeza juhudi za kuwasaidia watu wanaotafuta usalama katika nchi jirani ya Sudani, ambapo mapigano hayo yanaendelea kusababisha wakimbizi zaidi ndani na nje ya nchi hiyo. Walikuja na kushambulia kijiji chetu, na wakati baadhi yetu walitaka kutoka nje ya nyumba zao waliuawa. Hadi sasa jitihada muhimu zaidi zinafanyika na watu wa Sudani kuvuka mpaka kukimbilia Chad, huku wakimbizi wa ndani nchini Sudani Kusini wakirejea kwao.
Mtoto wangu na kuambia wachukua wajukuu wangu na kuondoka, na kisha tukakimbia kwa miguu.
Nchini Chad, UNHCR na washirika wake wamepeleka timu ya dharura katika mpaka wa mashariki ya Sudani ili kukabiliana na mahitaji ya dharura ya ulinzi na misaada ya kibinadamu.
Mkakati wa UNHCR hapa ni kusaidia watu wanaokuja kuhakikisha mchakato wa kukaribisha unafanyika vizuri. Jambo la pili ni kuhakikisha kwamba masuala yote ya ulinzi yamewekwa kisha yanashughulikiwa, na hivyo tumepeleka vitu vingi vya usajili ambavyo ni muhimu kwa ajili ya kuanza. Tunahitaji kujua asili ya watu, tunatakiwa kusaidia. Hivyo usajili ni shughuli ya kwanza inayoendelea. Tunajaribu kuhakikisha kwamba kuna hali nzuri ya kutunza na kulinda mpaka kwa kuwa watu wapya wanaowasili, ili tuweze kuwafuatilia na hali zao. Lakini tatu ni msaada katika swala la maji, elimu na afya.
But third is the assistance in terms of water, education, health.
Serikali ya Chad na UNHCR imeanzisha shughuli ya usajili wa awali ili kutambua wanaowasili na kutathmini mahitaji yao. Tangu kuanza kwa mapigano hayo, wakimbizi wasiopungua 20,000 wamekimbia na kuingia Chad. Wengi wao wapo katika vijiji vilivyo umbali wa kilomita 5 tu kutoka Sudani, na zaidi wanatarajiwa kuwasili katika siku zijazo. Zaidi ya wakimbizi 400,000 wa Sudani tayari wamehifadhiwa katika kambi 13 na baadhi yao wanatunzwa na jamii ya watu wa Chad. UNHCR bado ina lengo la kulinda wakimbizi, watu wanaohamishwa na jamii zinazowatunza.
Asante Anet Nyoni kwa taarifa hiyo, na tupa sawa kwenda mapumziko. Nikirejea tunazo taarifa zaidi tulizokuandalia. Endelea kubaki nami.
Familia bora
katika nyumba aminifu.
Katika nyumba aminifu,
familia bora.
Ewe baba, mama, kijana, wazee na wastaafu wenzangu.
Kipindi hiki ni mahususi kabisa katika uchambuzi wa masuala mbalimbali yanayohusu familia, jumuiya, lakini pia jamii yote kwa ujumla. Yote katika kujenga familia iliyo bora katika nyumba aminifu.
Hakika Television Tumaini kumenoga na maisha ya familia na wanafamilia bora katika nyumba aminifu. Utakuwa nasi mubashara kila Jumapili kuanzia saa 12 jioni hadi saa 1, na utakuwa na fursa ya kuweza kuuliza maswali, kuchangia maoni yako, na yote katika kujengana, kuhakikisha familia zetu zinakuwa bora, zenye amani na furaha, hasa katika safari hii ya hija kuelekea mbinguni. Lakini yote haya unayapata hapa hapa Television Tumaini. Usipange kukosa kipindi hiki.
Ni changu, ni chako, ni chetu sote.
Na mtazamaji, hii ni Tumaini Habari. Kama ndio kwanza unaungana nasi, karibu. Wananchi wanaotumia kituo cha mabasi cha Kibaha wamesema kuwa kuchelewa kufika kwa mabasi ya mwendokasi kituoni hapo ni mojawapo ya kero za usafiri huo. Wametoa kero hiyo baada ya mkuu wa mkoa wa Pwani Abubakar Kunenge kufanya ziara kituoni hapo.
Wananchi hao ambao hawakutaka kutaja majina yao wamesema mabasi ya mwendokasi ambayo yanafanya safari zake kati ya Kibaha na Dar es Salaam Kimara yamekuwa yakichelewa, hali inayowafanya abiria kukaa muda mrefu kusubiria usafiri. Pia wamesema kutotosheleza kwa vikingia jua na mvua vilivyojengwa eneo hilo.
Yaani tatizo liko hapa, yaani tulivyoona tu tukasema leo kilio chetu kimekucha. Na ndio maana unaona nimekaa kule nikawafuateni fast. Yaani hicho kilio kikubwa sana. Mwendo kasi kwa kweli wanatukwaza sana.
Kwa changamoto kubwa hapa ni mwendo kasi.
Mwendo kasi yani zinakuja kwa shida kama mnavyoona hapa watu wana saa 2 hapa. Gari hazionekani. Wakati zamani ilikuwa ikitoka inaingia dakika 5, dakika 15 gari inaingia. Pamba tunaweza tukajikinga kwa sababu mabasi yenu yanachelewa kufika ili tusinyeshewe. Sio unapata adha kunyeshewa alafu unapata na adha usafiri.
Sehemu maji naona yametuama hivi, pengine daraja limekatika kutumbukiza pale kuumiza watu.
Ikawa shida.
Mkuu wa Mkoa wa Pwani Abubakar Kunenge ameelezea nia ya Mheshimiwa Rais na wasaidizi wake ni kutatua kero za wananchi na kuwarahisishia utoaji wa huduma. Hivyo amesema kero zote amezichukua na zinakwenda kufanyiwa kazi.
La mwendo kasi hilo nitashughulikia mimi na rasi kwamba mwendo kasi hapo unachelewa sana. Zamani ilikuwa unakuja kwa wakati, lakini sasa hivi huduma hairidhishi. Ni tutawasiliana na watendaji wa mwendo kasi, nadhani hayo yote tutaweza kuyatatue, kwa sababu nia ni kuhakikisha tunatoa huduma nzuri kwa wananchi. Nia ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ni kutoa kero kwa wananchi, kuwarahisishia. Kwa hiyo niwaambie wananchi tumewasikia, tunayafanyia kazi. Mheshimiwa Rais ni msikivu na anawapenda sana, na sisi wasaidizi wake tutahakikisha hizi kero tunazipatia ufumbuzi.
Aidha, Kunenge amesema kuhusu kuharibika na kujaa maji na mabonde kwenye kituo hicho, ameagiza wataalamu wa halmashauri kushirikiana na TANROADS na TARURA kufanya matengenezo ya maeneo yaliyoharibika na kumtaka mkurugenzi wa mji kuangalia upya vikingia mvua na jua na kufanya maboresho. Monica Msomba, Tumaini Habari, Pwani.
Asante Monica Msomba kutoka Pwani. Serikali ya mkoa wa Arusha imepokea seti ya mitambo ya kuchimba maji ya visima virefu uliotolewa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia programu ya mpango wa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya ugonjwa wa Uviko 19 na kukabidhiwa kwa wakala wa maji safi na usafi wa mazingira vijijini RUWASA mkoani humo. Tupate taarifa zaidi kutoka kwake Rai William.
Akipokea mtambo huo, mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella amesema ujio wake unakwenda kutatua kero ya maji hasa katika wilaya za Longido na Ngorongoro, hususan katika maeneo yale kame.
Leo hii mkoa wa Arusha tunapokea seti hii ya mitambo kwa ajili ya uchimbaji wa visima virefu. Mnaujua mkoa wetu una maeneo kame karibu nusu ya mkoa. Upatikanaji wa seti hii ya uchimbaji wa visima ni mkombozi mkubwa sana wa jamii yetu, kwa sababu sasa wakina mama ambao ndio wamekuwa walinzi wakuu wa familia na wamekuwa wakitaabika na kupata maji umbali mrefu, sasa kazi itafanyika na wakina mama watapata muda wa kutosha.
Zelote Steven ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha, amedhihirisha kuwa ujio wa mtambo huo ni moja ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 20 hadi 25 ya kufikisha maji vijijini kwa asilimia 85 kama ilivyoelekeza.
Kuona mbali mno. Swala la maji limetamkwa bayana katika ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba sasa ni wakati wa kuhakikisha serikali inapeleka huduma hii katika miji na vijijini.
Kwa upande wake, Mhandisi Joseph Makaidi amesema mtambo huo unakwenda kutatua kero ya maji kwenye maeneo yenye vyanzo hafifu.
Ndugu mgeni rasmi, mojawapo ya changamoto kubwa katika sekta ya maji ni upatikanaji wa maji, upatikanaji wa vyanzo vya uhakika vyenye kutosheleza mahitaji ya sasa na baadaye. Mitambo hii iliyotolewa na serikali ya awamu ya sita inakwenda kujibu changamoto ya upatikanaji wa vyanzo vya uhakika chini ya ardhi na juu ya ardhi kupitia ujenzi wa mabwawa. Hii ni pamoja na gharama kubwa zilizokuwa huko awali zinaikabili serikali katika utafutaji wa vyanzo vya maji na uchimbaji pia. Serikali kupitia taasisi ya RUWASA kwa sasa inaendelea kutekeleza jumla ya miradi 25 ya ujenzi wa miundombinu ya maji yenye gharama ya jumla ya bilioni 35.4 kwa kila mkoa. Serikali pia itatoa baadaye seti ya uchimbaji wa mabwawa kwa kila kanda na vifaa vya kisasa vya utafiti wa maji chini ya ardhi.
Kutoka mkoani Arusha, naitwa Rahi William wa Tumaini Habari.
Asante Rai William. Na wakati huu tunaelekea kule mkoani Mara ambapo asilimia 83 ya watoto wachanga mkoani Mara wamekuwa wakifanyiwa vitendo vya ukatili wa kung'olewa meno bila sindano ya ganzi kwa madai ya kuwa ni ya plastiki, hatua inayosababisha wengi wao kutokwa na damu nyingi na hatimaye kupoteza maisha. Mwandishi wetu kutoka mkoani Mara ametutumia taarifa inayosomwa studioni.
Uwepo wa mila na desturi zilizopitwa na wakati kwa makabila takriban 29 mkoani Mara umekuwa ukisababisha madhara makubwa kwa jamii na hata vifo. Imani potofu juu ya watoto wachanga kuwa na meno ya plastiki ni miongoni mwa ukatili unaofanyika mkoani Mara.
Madhara watoto wanakutana na damu zinavuja sana, wanapata maumivu makali, hata kupata maambukizi mengine ya magonjwa mengine. Sisi kama wizara tumejipanga kuhakikisha kwamba tunatoa elimu hii katika jamii iwafikie, waondokane na hii dhana potofu kwamba kuna meno ya plastiki. Kiuhalisia meno ya plastiki hayapo.
Ni shida ambayo tumeshaibaini katika mkoa wa Mara, hasa katika wilaya za Serengeti na Tarime, ambapo kiuhalisia ni jamii ambayo zamani ni dhana ambayo zamani ilikuwa haijulikani.
Tatizo hilo linatajwa na waganga wa asili kuwa jamii imekuwa ikiamini kuwa tiba yake ni kuwapeleka watoto kung'olewa kienyeji ili waweze kupona.
Nyuma elimu ilikuwa imepungua kwa sababu dhana ipo kulingana na sasa, na ukiangalia huduma ya afya ilikuwa mbali. Mfano mgumu hospitali ilikuwa ni Musoma, hapakuwa na hospitali nyingine. Kwa hiyo mtu alikuwa anaona kwa kufanya dhana hii inamfanya mtu.
Dhana hii sasa imekuwa ikiathiri kiasi gani jamii?
Yale ya kwanza hata kabla meno mengine hajafanya nini.
Haya ni meno ya plastiki.
Sasa ndivyo wanavyosema kwamba
alafu unawekapo hivi, kimaliza panapona kabisa. Ili tena akikua ile jino.
Na mnaamini nini meno ya plastiki?
Akitoa kauli ya serikali, katibu tawala wilaya Serengeti Cosmas Kamala anasema mila hiyo ni miongoni mwa vitendo vya ukatili dhidi ya watoto vinavyofanyika na jamii mkoani Mara.
Kama nilivyosema kwamba dhana hii ya meno ya plastiki ipo wilaya yetu ya Serengeti kama ambavyo ipo katika maeneo mengine, na leo tumepata semina kwa ajili ya wataalamu kwenda kutoa elimu kwenye jamii, hasa kwenye ngazi ya shule za msingi, sekondari, lakini kwenye jamii kwa ujumla. Wito wangu kwa wananchi wa Serengeti kwamba hakuna kitu kinachoitwa jino la plastiki, na baada ya kupata elimu, wale ambao watakaoendelea na ukatili dhidi ya watoto wetu kwa kuwatoa meno, sema wanafanya makosa, tena makosa ya jinai. Kwa hiyo baada ya elimu kutolewa,
Madai ya watoto wachanga wawapo na joto la mwili kuwa na meno ya plastiki ni moja kati ya ukatili unaofanyika na makabila mbalimbali, hatua inayotajwa kusababisha watoto wengi kutokuwa na meno. Taarifa kutoka Mara imeripotiwa hapa studio nami Edvesta Tarimo, Tumaini Habari.
Namna mara hii ni Tanga ambapo mkuu wa mkoa wa Tanga Waziri Kindamba ametaka halmashauri ya jiji la Tanga kufanya utafiti wa vyanzo vipya vya mapato ili kuongeza wigo wa makusanyo hadi kufikia bilioni 35 ifikapo 2025. Tupate taarifa kamili kutoka kwake Dominic Maro.
Amesema hayo wakati akiongea na watumishi na wakuu wa idara pamoja na kamati ya uongozi na fedha wa halmashauri ya jiji la Tanga kwa lengo la kujitambulisha kwao na kuhamasisha kufanya kazi kwa juhudi,
ambayo yeye kama kiongozi na mtendaji mkuu wa jiji hili anasimamia, lakini kwa uangalizi mzuri wa waheshimiwa madiwani, haswa wa kamati ya fedha na uongozi. Sisi hapa hatutaki downward trend, tunataka upward trend. Kwa hiyo mmeanza vizuri hivyo, msiache, tuendelee kukaza mwendo. Nimemsikia Rasi anazungumzia projection kubwa kubwa. Sasa Spora tuna bilioni 18, lakini projection anazungumza hapa Rasi anasema hebu tuangalie hata kwenye 20 30 billion. Is doable, inawezekana. Kuna sehemu mkienda kuweka macho yenu vizuri na kamati ya fedha mtaiambia, pengine mnaweza mkaongeza zaidi. Kuna sehemu fulani kuna watu wanacheza cheza hivi na mapato. Kwa hiyo vyanzo vyote vile ambavyo Vimejificha ficha, twendeni tukaving'amue.
Kwa upande wake, Katibu Tawala Mkoa wa Tanga Pili Mnyema amesema kwa mwaka wa fedha serikali imepeleka takribani bilioni 7 katika halmashauri ya jiji la Tanga kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo, huku mstahiki meya wa jiji la Tanga Abdulrahman Shiro akieleza utekelezaji wa miradi mbalimbali kupitia mapato ya ndani.
Lakini vivyo hivyo serikali inapoamua kuleta fedha za utekelezaji wa miradi, jiji la Tanga limekuwa likipata fedha nyingi na kuna miradi mingi inaendelea kutekelezwa katika halmashauri yetu. Katika kipindi hiki cha miezi 6 ya mwaka wa fedha huu tunaoendelea nao, halmashauri ya jiji la Tanga imeshapokea zaidi ya bilioni 7 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali, na hiyo yote imejielekeza kwenye zile sekta ambazo zinagusa maisha ya wananchi wa kawaida, kwa maana ya sekta ya elimu, sekta ya afya, sekta ya maji na kuimarisha miundombinu mingine.
Kwa mara ya kwanza halmashauri ya jiji la Tanga imeweza kujenga madarasa 100 ya shule za msingi. Madarasa 100 ya shule za msingi kwa fedha zetu za ndani. Lakini tumeweza kujenga zahanati 6 kwa fedha zetu za ndani. Kwa hiyo na kuna miradi mingine mingi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na huu ni utendaji mzuri wa mkurugenzi pamoja na management yake chini ya usimamizi wa kamati ya fedha na baraza letu la madiwani.
Nikiripoti kutoka Tanga, ni mimi Dominic Maro, Tumaini Habari.
Asante Dominic Maro kutoka Tanga. Na sasa ni Vatican ambapo Baba Mtakatifu Francisco ameongea na waamini waliokusanyika kwenye viwanja vya Mtakatifu Petro mara baada ya kurejea kutoka katika ziara yake ya kichungaji nchini Hungaria. Tuungane na Sister Salvina kwa taarifa zaidi.
Katika hadhira kuu ya wiki hii, Baba Mtakatifu ameeleza mambo makuu mawili ambayo ameyapata katika safari yake ya kichungaji ya 41 nchini Hungaria, ambayo ni chimbuko na daraja. Baba Mtakatifu Francisco amefurahishwa jinsi alivyoona watu wengi wamenyenyekea na wachapakazi kwa kujivunia kuthamini dhamana na chimbuko lao wakati wa safari yake nchini Hungaria, akiongeza kwamba miongoni mwa chimbuko hilo ni watakatifu wa kwanza kabisa, watakatifu waliotoa maisha yao kwa ajili ya watu wengine, watakatifu walioshuhudia Injili ya upendo, watakatifu waliokuwa nuru nyakati za giza, watakatifu wengi wa zamani ambao leo wanatusihi tushinde hatari ya kushindwa na hofu ya kesho, tukikumbuka kwamba Kristu ndiye wakati wetu ujao. Kisha Baba Mtakatifu amegeukia daraja. Amegundua kuwa ni maarufu kwa kuunganisha sehemu mbalimbali, ambapo ameita mito kuwa ni daraja la amani barani Ulaya. Baba Mtakatifu amemalizia akikumbuka matukio ya kiliturujia na kutafakari uzuri wa majengo na waamini. Sister Salvina Makonde, Tumaini Habari.
Asante Sister Salvina kwa taarifa hiyo. Na sasa tunaelekea tena mapumziko, nikirejea ni habari za biashara. Baki nami.
Vipimo kutoka maabara ya maudhui vimekamilika na majibu yake ni haya.
Tumbo liko kama puto. Kujua kwamba umeshiba ni jinsi tumbo limetanuka.
Kama kuna tatizo yoyote kwenye mimba yake wanagundua mapema ili waweze kurekebisha hiyo kitu.
Kwamba mama anapaswa sio ampigishe mswaki kwa sababu hana meno, lakini anamsafisha zile fizi.
Kuna baadhi ya dawa zinaweza pia zikawa na madhara kwa mtoto aliyeko tumboni, anayenyonya au hata mtoto ambaye yupo katika stage za ukuaji.
Afya ni mtaji. Kutana na wataalamu wa afya kutoka sehemu mbalimbali katika kipindi cha Zahanati.
Usikose kutazama kipindi hiki Ijumaa saa 2 na dakika 30 usiku na marudio Jumamosi saa 8 na dakika 30 alasiri. Ni hapa hapa Tumaini Television. Ipe nafsi yako tumaini.
Na mtazamaji, ni wasaa wa habari za biashara, na moja kwa moja tunaelekea jijini Mwanza ambapo benki ya KBC Foundation na shirika la maendeleo la misaada la Ujerumani GIZ imewakabidhi vifaa vya ufundi wa fani mbalimbali wanufaika 295 Wa programu ya kuinua vijana kiujuzi na kiuchumi kupitia VETA vyenye thamani ya shilingi milioni 245. Mabere Makubi kutoka jijini Mwanza anatujuza zaidi.
Mkuu wa masoko, uhusiano na mawasiliano wa benki hiyo Christina Manyenye ameyasema hayo jijini Mwanza wakati wa mahafali ya vijana 295 waliosoma fani za ufundi wa aina mbalimbali katika chuo cha VETA Mwanza.
Hawa vijana tunashauri kwamba hiki sasa kiwe ni chachu ya wao kuendelea kujikuza kiuchumi, lakini pia kusaidia familia zao, lakini pia kuwa na biashara zao na kuajiri watu wengine. Ndio maana tunasema hii ni endelevu, kwamba akipata mmoja na wengine na mwingine na mwingine. Kwa hiyo inasaidia katika kukuza uchumi nchini. Kwa hiyo KCB imeliona hilo, tukaona kwamba vile vitu tunaenda tunatoa misaada, ndio tutaendelea kutoa misaada, lakini kwa ukubwa zaidi tutafanya hii ya kufanya uendelevu wa investment ambazo ni endelevu, ambazo zitamsaidia mtu atoke alikokuwa, lakini sio yeye peke yake tu, achukue na mtu mwingine amsaidie.
Kaimu mkuu wa chuo cha VETA Mwanza, Mhandisi Lupakisyo Mapamba, amewataka vijana waliohitimu programu hiyo kutumia weledi na umahiri wao katika kuonesha ushindani ili kutawala soko la ajira pindi warejeapo kwenye jamii.
Angalizo langu ni kwamba hawa vijana wamejifunza, wamekuwa mahiri, na walipojifunza kupata umahiri na bahati nzuri wafadhili wa programu hii wametoa vifaa vya kuanzia maisha, kwa maana kwamba startup kit. Nategemea kwamba kutumia startup kit hizo walizopatiwa na wafadhili wataweza kujiajiri na kutengeneza ushindani kwenye mazingira aliyonayo, lakini hii pia itapunguza ile unemployment ambayo iko katika soko, ambao kwa sasa hivi watu wengi wamesoma lakini wameshindwa kuajiriwa.
Ni kwenda kuifanyia kazi zile taaluma au ile ujuzi ambao wameupata leo, ambao leo wanahitimishwa kama mahafali, basi waende kuutumia vizuri kwenye jamii ili kusudi kuleta tija ya kile ambacho wamekifanya. Lakini sambamba na hiyo, unapokifanyia kazi kile ambacho umejifunza, basi inatia moyo na kwa wengine vijana, pindi itakapotokea fursa, basi na wao waweze kuingia kwenye hiyo fursa na hatimaye kuweza kunufaika.
Akizungumza katika mahafali hayo, mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Mwanza ambaye ni mkuu wa wilaya Ilemela Hassan Masara amesema.
Nimezungumzia changamoto ya soko mnapoingia mtaani, nikubaliane na ninyi, lakini hatua kubwa ambayo mmepiga kupata mafunzo kwa miezi 6, miezi 3 darasani, miezi 3 mmeingia field, sio fursa ndogo. Vijana wengi walitamani washiriki kwenye mafunzo ya namna hii, lakini hawajapata hiyo nafasi. Kwa hiyo kwa nyinyi mliopata mpaka leo mnahitimu, tunaamini tayari mmeiva, na jambo la kwanza ambalo kubwa tungependa kuwasisitiza, hebu mjiamini.
Kwa upande wao, baadhi ya wanufaika wa programu hiyo ya kuinua vijana kiujuzi na kiuchumi kupitia VETA wakaeleza matarajio yao.
Na nimefanikiwa kupata kifaa cha kazi. Hii ni mashine ya kukatia bomba za aluminium. Naamini kwa kifaa hichi itaenda kunibusti sana katika upambanaji mtaani. Ni kifaa cha muhimu sana katika kozi yangu nilosoma na ni kifaa cha gharama zaidi katika kozi yangu nilosoma. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru sana na kushukuru KCB. Naamini kuanzia hapa tapambana kama kijana ili nibadilishe maisha yangu.
Vijana ambao hawana ajira, sema kweli ninachowaambia, panapotokea fursa za nafasi za masomo kama hizi za ufundi wazichangamkie, kwa sababu zinalipa sana. Pia hasa vijana wa kike, kuna wale wanaobagua kazi, lakini kwa vile nimefanya kazi ya ufundi kwa muda wa miezi kadhaa, nimepata, yani nimenufaika na ufundi wangu.
Asante Mabere Makubi. Na mara hii mtazamaji, tupate taarifa ya ubadilishwaji wa fedha za kigeni dhidi ya shilingi ya Tanzania, na hii ni kwa mujibu wa Benki Kuu ya Tanzania BOT.
Taarifa ya BOT inatupeleka mapumziko. Nikirejea ni wasaa wa habari za michezo na burudani. Endelea kubaki na mimi. Na mtazamaji, ni TUMAINIHABARI na sasa ni wasaa wa habari za michezo na burudani. Tunaungana naye Nicholas Kilowoko.
Naam, asante sana. Kwenye upande wa habari za michezo wako mengi, kuanzia tuanzie na ligi kuu soka Tanzania bara kwa mwaka 2022-23 inazidi kuchanja mbuga, ambapo wiki hii tena timu ya Yanga pamoja na Singida Big Stars zinashuka dimbani, huku kocha msaidizi wa Yanga Cedric Kaze akiweka bayana kuhusiana na kikosi chake kwamba wako tayari na wamejipanga vizuri kabisa. Naye kocha wa Singida Big Stars Hans van der Pluijm mwenyewe akikiri kwamba mchezo huo utakuwa ni mgumu sana.
Nadhani tunapaswa kuswitch mind za kwetu zikatoka kwenye ile qualification ya Confederation Cup tukarudisha mind zetu kwenye ligi juu itakuwa mchezo tofauti kabisa, challenge tofauti, na inabidi nguvu zetu na akili zetu zielekee kwenye huo mchezo wa kesho. Juu naamini kama hiyo qualification haitatutuma tunapata mchezo rahisi, sema itatutuma tunapata mchezo mgumu. Ndio maana tunapaswa kuwa concentrated 100%.
We are playing very serious and look, we are still want to finish on the third position. That is also a goal for us, and that is what we have to show as a team. And I know Yanga has a very good team. They have professional players and maybe they have two teams who can play in the Premier League. But we have to show ourselves. We don't have to talk too much about Yanga because our boys, they are prepared to do everything possible to satisfy the coaches, to satisfy the management and to satisfy the fans.
Na mwani kwa upande wa Yanga. Kwingineko ni kwamba maandalizi ya mkutano wa ngazi ya mawaziri wa michezo wa Baraza la Michezo la Umoja wa Afrika kanda 4 utafanyika Mei 4 jijini Arusha, na maandalizi yote yameshakamilika na umetanguliwa na mkutano wa wataalamu wa sekta ya michezo miongoni mwa nchi zinazounda kanda hiyo. Na mwanaripoti wetu kutoka pale Arusha anatujuza kuhusiana na taarifa hiyo.
Akizungumza kwenye mkutano wa kamati ya wataalamu wa baraza hilo unaofanyika jijini Arusha, suala la kupendekeza makao makuu litajadiliwa na hapa mkurugenzi mtendaji wa Baraza la Michezo nchini Ali Mayai Tembele anaeleza, huku katibu mkuu wa Wizara ya Tamaduni, Sanaa na Michezo Saidi Yakubu akisisitiza kuwa kwenye michezo sasa Tanzania sio kichwa cha mwenda wazimu.
Tanzania tumeomba kuwa ndio head office ya secretariat ya Umoja wa Afrika katika ukanda wa 4. Yani Tanzania ndio tuyo head office. Kwa hiyo moja kati ya ajenda ambayo itajadiliwa na kama itapitishwa, basi Tanzania ndio itakuwa head office ya Region 4 katika baraza la michezo katika Umoja wa Afrika.
Tanzania imechukua vikombe viwili, si kichwa tena cha mwenda wazimu. Sasa hivi ukija Tanzania kupambana hapa ujipange. Nashukuru msemo ule aliyoweka bado yuko hai akishuhudia tunaumaliza. Kwa hiyo alitupa challenge mzee wetu Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi. Sasa mimi nasema ni kichwa cha mwamba, kichwa cha mjanja.
Mkutano huu wa kamati ya wataalamu utafuatiwa na mkutano wa mawaziri wa michezo Afrika ukanda wa 4, ambapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anatarajiwa kuwa mgeni rasmi. Kutoka hapa mkoani Arusha, Teddy Kilanga, TUMAINIHABARI.
Hayo ni kwa upande wa anga la kitaifa. Kimataifa ni kwamba nahodha Wa Argentina Lionel Messi amesimamishwa na klabu ya soka PSG kwa muda wa wiki 2 baada ya kwingineko ni kwamba vinara Barcelona wanaweza kutwaa taji la La Liga. Nihitimishe hivyo kwenye upande mzima wa habari za michezo kwako.
Asante Nicholas Kilowoko. Na sasa tupate taarifa za utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo, na hii ni kwa mujibu wa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA.
Habari za wakati huu mtazamaji, ni wasaa mwingine mzuri wa kupata taarifa ya utabiri wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, na jina langu ni Joyce Makwata. Tuanze kwa kuangalia upepo ambapo tunatarajia upepo kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa katika maeneo ya Ziwa Nyasa na kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa maeneo ya Ziwa Victoria. Tanganyika upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 10 kwa saa. Hata hivyo, katika maeneo kanda ya pwani upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa, na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania imetoa angalizo la uwepo wa vipindi vya upepo mkali katika maeneo haya. Hivyo watumiaji wa bahari wanashauriwa kuchukua hatua stahiki kupunguza athari za namna yote ambazo zinaweza kujitokeza. Na mifumo ya anga inaonyesha viashiria vya mvua katika maeneo kanda ya Ziwa Victoria kuelekea magharibi, upungufu ukionekana katika baadhi ya maeneo ya kusini mwa nchi yetu. Na nyakati za usiku tunatarajia magharibi mwa nchi yetu, ukanda wa Ziwa Victoria, nyanda za juu kaskazini mashariki kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua ngurumo za radi katika maeneo machache. Hata hivyo, maeneo ya pwani ya kaskazini pamoja na mkoa wa Morogoro kutarajiwa kuwa na hali ya mvua katika maeneo machache kwa usiku huu. Na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Siku ya kesho tunatarajia ukanda wa Ziwa Victoria na magharibi mwa nchi kutakuwa na hali ya mawingu, mvua ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo na yenye vipindi vifupi vya jua. Hata hivyo, nyanda za juu kaskazini mashariki nako kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vifupi vya jua. Pwani ya kaskazini pamoja na maeneo ya kaskazini mwa mkoa wa Morogoro kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya kanda ya kati, mkoa wa Rukwa, Mbeya, Songwe pamoja na Njombe kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na yenye vipindi virefu vya jua.
Taarifa ya TMA inatamatisha Tumaini Habari. Shukrani kwa wote waliohusika kuandaa taarifa hii, wakiwemo wenzetu kutoka mikoa mbalimbali. Mwenzangu upande wa michezo alikuwa Nicholas Kilowoko. Mimi ni Mary binti wa Yuda, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea hapa Tumaini TV. Asante, uwe na wakati mzuri.